Nilichokuwa nakifikiria kwa haraka haraka, kwa sababu hata ukisema utoke hapa uende, eh? Naona kabisa mke wangu nitakosa hata wa kunipikia.
Jamani, kwani sinaenda mara moja afu narudi?
Lakini yani mama mkwe kweli nako kweli mama, kwa sababu mimi najua kabisa watakuwa wamekumisi. Hauwezi kwenda ukaenda mara moja ukarudi. Umeona bwana? Kwa hiyo lakini sio kwamba nakataa uende.
Za saizi.
Sawa?
Salama.
Yaani umeona? Wewe nenda. Sasa wewe utaenda, ukishaenda bonyeza tu, una hamna shida. Alafu ukisharudi unakuja
Nakuchola tu, namwangalia sana yule, ana kitu cha ajabu alichonishinda mimi. Ule ubonge.
Ni kwa sababu tu tumeomba shulufeni mke wangu. Basi haina shida.
Shulufeni.
Wewe unaweza tu ukanani utaangalia tu kama vipi. Sijui. Huyo mke wangu bwana, nyinyi wanawake ni tofauti tofauti. Umeona bwana? Lakini hamna shida. Safari utaenda mke wangu.
Sura baya.
Mami.
Oh.
Vipi mama, kwako umerudi?
Ulipokatika tangu jana mpaka sasa hivi.
Yaani hadi kwangu unasumbua, simu yangu ina chaji.
Sijui hata TANESCO ana shida gani.
Ngoja ngoja nijiandae ni waiwai huko njiani.
Haya, poa. Haya, baadaye.
Haya mama.
Ah,
Unachungulia nini huko?
Eh?
Ulikuwa unachungulia nini huku nje? Umeniona najifanyisha unajuga.
Na mimi nilikuwa nakuangalia kama utakuja sasa hivi kwa sababu hatujamaliza maongezi.
Na yeye maongezi gani haya? Tulikuwa hatujamaliza.
Unajua mke wangu, mimi nimeona kuhusu ile safari utaenda hata leo. Inabidi tu wewe utajiandaa uende. Kwa sababu sehemu yenyewe sio mbali. Kuhusu nauli sio shida.
Sawa, lakini naenda kukaa siku hizi.
Siku mbili tena. Mimi nikajua angalau hata siku moja hivi kwa sababu inaweza ikanifanya mimi nikakuvumilia,
Naenda kukaa siku mbili. Mbili zinanitosha sana.
Basi haina shida. Mimi nadhani leo nitafanya mkakati wangu wote nikuandalie nauli.
Uniandalie tena wakati umesema nauli unayo?
Nauli ipo.
Haya, nipe. Nini hamna kitu huku, unaangalia nini huku?
Hamna mke wangu, unajua feti bwana, basi haina shida. Sasa hamna shida. Na mimi nadhani kila kitu kitakamilika baada ya kwamba sasa unajua bwana vitu vingine hivi sasa mke wangu. Kwa sababu si nani tu Kibaha hapo, Kibaha ni mbali mke wangu.
Sasa hii inatosha.
Inatosha bana.
Nakula nini?
Nitakutumia nyingine. Nitakutumia nyingine. Nitakutumia nyingine bwana.
We.
Bwana, wewe usiwe na wasiwasi.
Nimekaa huko ndani nimechoka.
Pole.
Unajua ukikaa huko ndani peke yako mtu anachoka sana eh?
Yaani ukikaa peke yako ndani we lazima uchoke.
Hivi yale magari ya takataka yanapita?
Wana miezi hii miwili mpaka sasa hivi hajapita.
Na taka zangu ziko hapo tokea mwezi wa 12 mpaka leo.
Hawafai.
Naona kama tungechimba shimo hivi, maana kama wapiti hapa matakataka jamani, tutapata shida.
Yatakuwa yananuka sana. Maana biashara nakutoa na wadudu kabisa.
Na kwenye kudai hela wako vizuri kweli.
We! Waambii kitu, wako vizuri. Ila mimi sitoi. Kama taka zangu zitoke.
Haya, hata mimi siwezi kutoa hela. Yaani natoa hela takataka ziko pale pale.
Oh. Makoti.
Naam, naam.
Ah, habari yako bwana?
Safi kabisa.
Eh? Habari za nyumbani?
Vipi? Nzuri tu.
Naona wazima kabisa.
Ah, salama.
Ah, naona umeupiga ule wa mkanda nje ule.
Ah, bwana mimi hapa bwana nimeujaladia.
Mambo yenu haya ya serikali haya.
Ah, mambo yetu ya serikali haya bwana.
Na nikwambie kitu kimoja, yani sikufichi ukweli, uchaguzi ukipita wakakupa hata ujumbe umepita kwa staili hiyo, mkanda nje umepita bwana.
Na kikubwa zaidi mwakani
Lazima ukamate.
lazima nikamate. Mwakani mimi niko kwenye viti virefu.
Makoti. Wewe ni moto bwana. Na mimi naona kabisa kwamba kuna muda na kuona mbali sana. Na kuona mbali sana. Wewe ni rafiki yangu bwana, lazima niseme ukweli. Kuna muda na kuona mbali sana. Kwenye mambo yenu wewe uchaguzi nini, CCM mambo ya CCM nini. Sasa bwana, nimekutafuta sana kwa muda mrefu hapa, siku mbili tatu hizi sijakupata.
Hatuonani kwa ajili ya pilika pilika.
Unajua bwana, si unajua bwana tena mimi nikipata kajambo bwana lazima nikufikishie.
Unajua watu tunavyoishi kwa pamoja, lazima likitokea jambo tunafikishiana bana, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.
Kabisa. Sasa bwana, sikuna yule jirani yangu pale. Yule jirani yangu pale.
Tipwa tipwa tete.
Usiseme. Ni ya moto. Juzi bwana. Ipo na wife mimi tunapiga story nje pale kidogo, moja mbili tatu. Kidogo nasikia ta ta za saizi. Salama. Geuka hivi. Ni yeye. Bwana shingo hii kama unavyojua shingo zetu hizi bwana za kiume hizi. Nikapiga. Kila ninaposema stop, kila ninaposema stop, kila ninaposema stop, nasikia kofi wala, nikageuka kucheki wife, nikarudi.
Ukapindua. Ukapindua. Ukapindua.
Basi. Wife ananiambia, "Oh, nimekuona muda mrefu nakuona." Sikufichi, nilishindwa kustahimili.
Kuna watu wameshushwa wewe. Yaani hajazaliwa kashushwa tu. Katengwa.
Yule pia namba moja.
Bana.
Yaani sikufichi. Ile ligi, ile mechi ni kubwa. Ingawa wajua bwana wanawake hawa bwana, wewe mbwa tofauti tofauti bwana.
Sawa.
Makoti. Sasa mimi bwana sikufichi bwana, pale nikiangalia ile mahali kidogo bwana, mimi inanichanganya. Ingawa wife naye sio kwamba hayumo, yumo. Ukiangalia kuna muda na nikipita njiani huwa namtanguliza niangalie je.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Asa mbona sasa yani tuseme kwamba una miji miwili au?
Tukiungana kwa pamoja hivi ya nani? Hawezi kunani. Ah, bwana nimekuletea chaji.
Simu imejaa?
Imejaa hapa afadhali kidogo. Maana ilikuwa imezima kabisa.
Sawa, asante mwaya. Shukuriwe Mungu, umeniletea chaji yangu salama salimini.
Simu yako ina chaji?
Simu yangu mimi na chaji iko vizuri. Sio kama ya kwako, dakika mbili ishaisha.
Haya bwana. Hii si ya muda hii. Naona kamezeeka zeeka haka.
Badilisha tu. Nunua simu nyingine.
Maokoto rafiki yangu.
Unapopendeza hivyo una maokoto wewe.
Unaambiwa maridadi unaficha umaskini.
Hakuna, yaani mtu hata akikutizama kwanza sema oya. Maokoto yapo hapa.
Haya bwana, ngoja mimi niende kwangu nikajipikilishe.
Haya poa, karibu, mimi nipo.
Haya mami.
Haya, baadaye.
Ubaki salama.
Haya poa.
Haya.
Sababu yeye yule ni kama single mother pale anaishi. Ingawa hata kama ana watoto lakini najua mume hana. Umeona bwana? Sasa mimi kama mimi pale nakuwa kama baba. Hichi huyo mke wangu ni kama kipotabo fulani hivi. Yaani kipotabo, umeona? Na huyu huku ni bigi bigi tipo tipo tetema.
Tetema.
Kwa hiyo mimi kama baba pale nakuwa yani nimeshika tipo tipo huku nimeshika kipotabo wangu mke wangu sasa. Kwa hiyo namiliki wote.
Sawa, lakini mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Ujaribu kuangalia kwa sababu sisi ni watu wazima. Huwezi kufanya mambo ya kuchanganya changanya. Uji huwezi kuchanganya na togwa. Mimi ninakwambia uji huwezi kuchanganya na togwa.
Kwa moto hapo.
Kwa moto kweli.
Kwa moto.
Ila mimi nakwambia hilo. Nimeshakwambia nimemaliza mimi. Jiheshimu.
Haya makoti bwana.
Haya bwana.